Baada ya kuzuru maeneo yaliyokumbwa na uharibifu mkubwa katika barabara ya Expressway eneo la Mlolongo, waziri wa barabara Kipchumba Murkomen amekadiria hasara iliyotokea.
The damage only done on the expressway for that short, short period of time could be anything up to $5 million. You know, insurance covers certain things and doesn't cover certain things. I don't want to delve into all that conversation because I don't want also to jeopardize the arguments we are going to make as a ministry to mitigate the amount of money that the people of Kenya will pay.
Hata hivyo, Murkomen amesema serikali haitaruhusu mlipa ushuru kubeba mzigo wa ukarabati, kwani waliohusika katika maandamano watawajibishwa.
They will carry vicarious liability for every damage that was caused, and for every penny that will be paid from the exchequer, they will be asked to indemnify the people of Kenya. We will also carry out a civil suit.
Baadaye waziri alizuru kituo cha reli cha Pipeline ambako kulikuwa na uharibifu.
Hakikishia kwamba tutafanya chochote kurudisha hii infrastructure yetu.
Kulingana na ukadiriaji wa serikali, ukarabati wa kurejesha hadhi ya miundombinu katika sekta ya uchukuzi kufuatia maandamano ya jana utachukua majuma mawili kukamilika.
And I want to say that those who are even planning to repeat these acts, they will meet the full force of the law.
Kufikia sasa, watu 50 wamekamatwa kuhusiana na uharibifu huo, huku wengine zaidi wakiendelea kusakwa kwa kupitia usaidizi wa kamera za siri zilizoko barabarani. Takriban shilingi bilioni 1 ndiyo mzigo zaidi unaoenda kubebeshwa mlipa ushuru kutokana na uharibifu uliosababishwa hapo jana na maandamano. Lakini Waziri Murkomen anasema walioandaa maandamano hayo watasaidia kuubeba mzigo huo kwa kila namna. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.